Na hizi magari. Hebu kwanza mulika nione, niongee kidogo.
Download the branch app now.
Shop on Alibaba.com. Diverse supply sources, find factory level sourcing. Fast delivery, ready to grow your business.
Hebu nionyeshe sasa.
Na hizi magari. Hebu kwanza mulika nione, niongee kidogo.
Haya. Na mpenzi mtazamaji, ndo hali halisi ilivyo hapa Kasarani Stadium, hapa Nairobi, na wakati ambao sio mfupi na sio mrefu sana tutakuwa tunatarajia Mbavu na huyu mwingine anajulikana kwa jina Majembe watakuwa wanaingia hapo, watakuwa wanadunda hapa moja kwa moja, na vile unavyoona kule kila nafasi ukiona ni watu wamejaa kule, wanahitaji pia kuingia waweze kuona labda ni kipi hasa kitaweza kufanyika moja kwa moja, na sisi tupo hapa ground kukuhakikishia kwamba kila kitu kipo salama, kila kitu kipo shwari kabisa, manake lazima hii vita tukuletee moja kwa moja. Lakini kwenye comment section tumeweka message hapo. Je, wewe ni team Mbavu ama wewe ni team Majembe? Wewe ni shabiki wa nani hapo? Kwa hiyo tutakuwa na kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa. Kumbuka pia huku kuna mpira ama kuna soka kati ya Gor Mahia pia na timu ya Kariobangi Sharks. Ndipo umeona watu wapo wengi wamejaa hapa na wengine bado wanatarajia kuingia wakati huu. Kwa hiyo tutakuwa na kuonyesha shughuli moja kwa moja hapa kila pahali, tutakuwa unazunguka hapa upande huu na upande huu, lakini bado dakika za kuingia hapa hazijaweza kufika, ndio tunategea ndio tuweze kuingia kule ndani tukuonyeshe hali kule ndani. Lakini bado wale wageni wetu wa siku ya leo ambao ni Mbavu na Majembe, lakini tarajia kwa hiyo wacha tukuonyeshe shughuli mzima ya vile watu wamejaa hapa na pale, waweze kushuhudia shida ama waweze kushuhudia vurugu ambayo itakuwa inafanyika leo hii hapa Kasarani.
Kumbuka pia huku kuna mpira ama kuna soka kati ya Gor Mahia pia na timu ya Kariobangi Sharks. Ndiposa umeona watu wako wengi wamejaa hapa na wengine bado wanatarajia kuingia wakati huu. Kwa hiyo tutakuwa tunakuonyesha shughuli moja kwa moja hapa kila pahali, utakuwa unazunguka hapa upande huu na upande huu, lakini bado dakika za kuingia hapa hazijaweza kufika, ndio tunategea ndio tuweze kuingia kule ndani kuonyeshe hali kule ndani. Lakini bado wale wageni wetu wa siku ya leo ambao ni Mbavu na Majembe, lakini wacha tukuonyeshe shughuli nzima ya vile watu wamejaa hapa na pale, waweze kushuhudia shida ama waweze kushuhudia vurugu ambayo itakuwa inafanyika leo hii hapa Kasarani.
Najua anatumia hii network. Anatumia hii.
Ni mbaya
Haiko sawa. Kizoom itakuletea maisha. So hii ni gate 3 ambapo pia watu wa Gor Mahia watakuwa moja kwa moja wanaingia kule ndani. Kwa hiyo wamechanganyikana, kuna wale ambao wanaingia kwenye mchezo ama mchezo wa leo ambao ni vugu vugu nzima kati ya Mbavu na Destroyer. Lakini bado kwenye comment section tunakuuliza, vipi wewe una support nani? Wewe unaunga mkono nani kati ya Mbavu na kijana Majembe? Wewe uko timu nani? Hebu tuambie pale kwenye comment section, pia tutaweza kusoma moja kwa moja.
Ndio tuweze pia kuona ni wapi unawakilisha moja kwa moja. Adrian Kigen, na kuona sana. Enoch anasema yeye ni timu Mbavu. Gerard na kuona unasema weka mawe. Miklot anasema Mbavu to win. Ni shughuli nzima ambayo tunaifuatilia moja kwa moja, mpenzi mtazamaji. Uangalia kule upande mwingine, vuguvugu zimeanza, lakini hatujui ni kipi kinafanyika. Kumeanza vitoza machozi zimeanza kutupwa pale moja kwa moja, kwa sababu vijana wanataka kuingia kule ndani, wanataka kuingia kule ndani, lakini wameambiwa bado hakuna kuingia. Kwa hiyo vitoza machozi zimeanza kurushwa pale kuweza kutawanya baadhi ya Gen Z na Wakenya ambao wanasema lazima tuingie, tuone, tushangilie, tuone mtu wetu ambaye labda ni yule ambao wanasupport. Kwa hiyo ni shughuli nzima. Ukiangalia kule ni moshi, upande mwingine ni moshi umejaa tata kabisa. Watu wameanza kulia. Ndo hali halisi ilivyo, mpenzi mtazamaji. Imeanza kuniingia tear gas kidogo, lakini imebebwa na hewa inakuja hivi, lakini hali ni mbaya, wameweka mawe. Ukiangalia kule upande mwingine tear gas. Kwa hiyo hali ndio hivyo ilivyo, mpenzi mtazamaji, wajua. Kwa hiyo wako huko. Hebu ai, tear gas imeanza kuniingia bwana. Watu wameanza kupiga chafya. Tear gas imeweza kurushwa hapa, vurugu kidogo zimezua hapa Kasarani, lakini ndo hali ya maisha mpenzi mtazamaji, na ndio hali ya mchezo huu wa vugu vugu kati na rudi bado wanaendelea kurudi pale, askari wamesimama wima kuhakikisha kwamba kila kitu kipo shwari kabisa. Kwa hiyo ndo hali ilivyo mpenzi mtazamaji, na mlika hii side. Ndo hali ilivyo mpenzi mtazamaji, na bado tunazidi kufuatilia, ingawaji kidogo kumeweza kurushwa vitoza machozi, lakini bado wanasema lazima wahakikishe kwamba wameshuhudia vugu vugu ya siku ya leo ambayo ni kati ya Mbavu na kijana Majembe. Kwa hiyo kwenye comment section utuambie wewe ni timu nani, wa support nani, lakini ndo hali ilivyo mpenzi mtazamaji. Hapa ni hali hii ilivyo mpenzi, inakaa ni wakati wa maandamano, lakini bado tunajichunga tuweze kuhakikisha kwamba tunakuletea hali kamili ilivyo hapa, na tunajua mambo itakuwa shwari kabisa kwa muda usiokuwa mrefu, watu watakuwa na pewa nafasi waweze kuingia kule ndani. Ukiangalia kule upande mwingine kumefungwa, lakini vijana wanasema lazima tuingie, liwe liwalo, kwa sababu lazima tushuhudie vugu vugu hii ya leo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji,
Majembe. Majembe.
Labda tuongee na mmoja hapa tuambie yeye ni timu nani. Kuna Majembe na kuna Mbavu. Wewe ni timu nani?
Mimi ni wa timu Majembe.
Wewe ni wa timu Majembe.
Mimi timu wa Majembe. Majembe siku zote.
Kwa nini unasapoti Jembe?
Kwanza Majembe kwanza ni Mjaluo anatoka Kisumu.
Angalia kamera.
Mimi ni timu wa Majembe, Majembe siku zote.
Wadhania kwamba vugu vugu hii leo ataweza kushinda?
Sidhani vugu vugu. Vugu vugu. Yeah.
Nakuelewa umetoka kule upande mwingine, lakini wewe umesema kwamba wewe ni timu Majembe na Majembe lazima atashinda.
Yeah. Kisumu. Mimi ni timu Majembe na tena Majembe atashinda. Ni ukweli wa mambo.
Naona
Mimi kama MC Scorpion the DCI.
The DCI.
By the mimi ni DCI. Ukiona hii sura hii ni DCI, sura ya DCI. Swali lingine tena.
Naona huku vitoza machozi zimeanza kuweza kurushwa na polisi. Ni nini inaendelea hapa? Watu wanataka kuingia ama nini inaendelea hapa?
Kenya inaendelea hapa ni kama kuna maaskari wengine wanakataza watu hawataki nini kwe hapo kwa gate.
Aha.
Nini watu wakwe wengi hapo kwa gate. Ndio maana wanarusha tear gas watu watoke. Hata sasa hivi unaweza ona wamerusha.
Naam.
Ndo hali ilivyo mpenzi mtazamaji, na anasema anaitwa jina Scorpion na tuko naye hapa, anasema yeye ni team Majembe, na labda iwapo Majembe atashindwa, labda nyinyi mafans wake mtaichukulia vipi?
Scorpion the DCI. Tutaichukulia poa sana hadi tunataka tu ashinde. Tulimwanza kumshika kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kwa nini usapoti yule mwingine?
Lakini mi nasikia tu hata kwa roho yangu, nasikia tu Majembe ndo anaingia kwa roho yangu sana.
Kuna t-shirt zilikuwa zinanunuliwa pale, hatukuoni nayo na watu wote wa Majembe tunaona na sada.
Lakini juu nilipata kazi imeisha. Ndo maana sina hiyo tisho. Yeah.
Na labda mna uhakika kwamba mtaweza kuingia kule ndani, maanake tunaona wapolisi wameshashika doria hapa, watu wasiweze kuingia kule ndani kwa sasa.
Rudia.
Tunaona kwamba polisi wameshika doria, watu wanazuiliwa kuingia ama ni ticket hawana?
Ni ticket hawana, unajua wengi hawana ticket, unaona, ndo maana wako huku nje.
Naam.
Lakini wenye wako na ticket wamo humo ndani.
Kwa hiyo na utashuhudia vipi vuguvugu hiyo kama una ticket?
Mi kwanza mi lazima tu cause wametuambia eti tunaweza ngoja nini? Tunaweza ngoja wale wenye wako na ticket waingie kwanza, ndo si pia tufanye nini? Tuingie watu hawana ticket. Yeah.
Kwa hiyo uko sure utaingia kule ndani?
Niko sure nitaingia. Niko sure nitaingia.
Ukipewa nafasi moja kwa moja utaambia Majembe vipi kabla waanze vuguvugu mzima?
Kwanza nitaambia Majembe atie bidii, jamaa si mgonge. Lazima Majembe ushinde. Usiposhinda Majembe, hautakuwa Mjaluo, utakuwa Mjaluo tena Majembe.
Lakini katika vita yote ama katika mashindano yote lazima kuwe na mshindi na lazima pia kuna mwingine atashinda.
Kuna
Katika mashindano lazima kuna yule atashinda na kuna yule ambaye hatashinda.
lazima kuna yule atashinda.
Kwa hiyo umesema Majembe, Majembe, Majembe.
Lakini mi nasema Majembe tena Majembe tena Majembe siku zote. Lazima Majembe atashinda.
Asante sana Scorpion DCI kwa kuweza kuzungumza na sisi hapa moja kwa moja.
Yeah. Naongea na the Scorpion, the DC, Scorpion the DCI. Yeah.
Asante sana kwa kuweza kuzungumza na sisi hapa, tunashukuru sana ndani ya Kenya Digital News.
Yeah.
Mimi naitwa Masi na bado tunazidi kukuonyesha hali tulivu.
Yeah.
Si hali tulivu hapa. Ukiangalia upande mwingine, mpenzi mtazamaji, unaona vijana wakisema kwamba wapo tayari kuingia.
Yeah.
Kuna wale ambao wanasapoti Majembe, kuna wale ambao wako na Mbavu na wanasema lazima waingie waone vuguvugu mzima.
Yeah.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tutakuwa na kuonyesha hali ilivyo hapa Kasarani. Ndio vijana wanajaribu kuonyesha hali hiyo vile itapokuwa pale ndani. Kwa hiyo zidi kuangalia moja kwa moja uweze kuona mambo moja kwa moja. Ongea kando.